Habari za saa hizi, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya BG Online TV, nakukaribisha siku nyingine ili uweze kujua usiyoyajua yanayoendelea leo hii katika nchi ya Marekani tokea Rais Donald Trump aweze kuchaguliwa kuwa rais wa awamu ya 47 pindi alipokuwa anamenyana na mpinzani wake Kamala Harris. Leo hii Donald Trump anaenda kutekeleza moja kati ya sera alizoziongea kipindi cha kampeni cha kuweza kuwafukuzia mbali wahamiaji haramu wanaoishi katika nchi ya Marekani. Hivyo basi, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, tutaenda kukuonesha namna gani wahamiaji haramu wanavyorudishwa nyumbani kwao kutokea hapa nchini Marekani. Pia tutakuonesha serikali imesema ni idadi ya wahamiaji wangapi watakaoweza kurudishwa mwaka huu wa 2025. Pia idadi hiyo ya wahamiaji haramu watakaoweza kurudishwa wameweza kutenganishwa kutokana na nchi mbalimbali na idadi ya wahamiaji haramu kutokea kwenye nchi mbalimbali wanaoishi hapa nchini Marekani. Kwetu sisi wahamiaji tulioweza kuingia kwa njia halali hapa Marekani tukitokea kwenye baadhi ya makambi tofauti tofauti, huku tukiwa na barua za kukubaliwa na uhamiaji wa Marekani kuja kuishi nchini Marekani. Pia na sisi kuna baadhi ya makosa ambayo yametajwa huenda yakaweza kusababisha ukarudishwa na huku una vitambulisho vyote vinavyokuruhusu kuendelea kuishi Marekani. Lakini endapo utakutwa na baadhi ya makosa kama na haya utakayoweza kuyaona kwenye video yetu, hivyo basi umo miongoni mwa watu watakaoweza kurudishwa. Kosa la kwanza ambalo yawezekana ukawa wewe ni mhamiaji ulioweza kuingia Marekani kwa njia ya halali, lakini ukaja kugunduliwa na kosa kama na hili, linaweza likakusababisha ukachanganywa miongoni mwa wahamiaji haramu watakaoweza kurudishwa. Kosa la kwanza, kuidanganya serikali ya Marekani. Pindi tupo kwenye makambi mbalimbali huko Afrika tulikokuweko, ni wazi kwamba uhamiaji wa Marekani uliweza kufanya mahojiano na sisi kabla ya kutupatia nafasi ya kukubaliwa kuja kuishi nchini Marekani. Hivyo basi, mahojiano yote yale ulioweza kufanyiziwa na uhamiaji wa Marekani yaliweza kuandikwa na kurekodiwa kwa sauti na maandishi. Endapo uliweza kuhojiwa na uhamiaji wa Marekani ukaulizwa kuhusiana na kama una mke au watoto au wazazi, ukawa umekana ya kwamba hauna, aliyakuwa unajua ya kwamba unao. Uhamiaji wa Marekani uliweza kukupatia nafasi ya kuja Marekani huku ukijua ya kwamba haujawahi kuoa wala haujawahi kuzaa na pia wazazi wako wamefariki. Ina maana ya kwamba yale ulioweza kuyahakikisha mbele ya uhamiaji wa Marekani na kuweza kutoa kiapo ndiyo yanayoweza yakakusababisha hapa Marekani ukapata matatizo au usipate matatizo. Endapo uliweza kukana kwenye uhamiaji wa Marekani ya kwamba hauna mke wala watoto, hapa Marekani kwa sasa hauruhusiwi kufanya swala la kuweza kuwaitisha watoto wako haiza mke wako kutokana na sheria ambayo imechukuliwa ya Marekani. Natumaini tukikumbuka vizuri swala hili litaenda kuendana na swala ambalo liliweza kumtokea kijana fulani pale Sweden ambaye aliweza kutoka kwenye kambi ya Nyarugusu miaka 3 iliyopita. Alirekodiwa na uhamiaji wa Sweden akasema ya kwamba sijazaa wala sijaoa, lakini alipoweza kufika kwenye nchi ya Sweden baada ya miaka 3, kijana huyo akapendelea kuweza kuchukua nafasi ya kumwitisha mke wake. Natumaini wote tunajua namna gani kesi ilivyoweza kuwaka hapa kwenye nchi ya Marekani. Uongozi wa Donald Trump umeenda kuitumia jeshi ya Marekani kwa ajili ya kuzunguka majimbo mbalimbali ili kuwasaka wahamiaji haramu. Kosa la pili, yawezekana umetoka Afrika ukiwa haujaoa ukaja hapa kwenye nchi ya Marekani. Serikali ya Marekani inakuomba ikiwa uliweza kuingia uko single na unaishi na green card, kipindi unapenda kuoa, tafadhali julisha USCIS ili waweze kubadilisha kwenye rekodi zilizoweza kuchukuliwa kipindi bado haujafika hapa nchini Marekani. USCIS itaweza kuchukua mabadiliko ambayo yamesababishwa na kuoa kwako ili waweze kukujazia kwenye nyaraka zako zitakazoendelea kuhifadhiwa kwenye nchi unayoishi hii ya Marekani. Pia ikiwa ulitoka Afrika ukiwa kwenye ndoa Lakini baada ya kufika hapa Marekani, wewe na mke wako, aidha wewe na mme wako, mkaja kukorofishana hadi mkaja kupenda kuvunja ndoa yenu. Pia USCIS mnatakiwa kuonana nayo ili USCIS waweze kujua ya kwamba ile ndoa tulioweza kuifanyizia mahojiano kwenye kambi na kuweza kuwaruhusu waje hapa nchini Marekani, hapa kwa sasa hawapo pamoja. Hivyo basi USCIS inatakiwa pia kuweza kujua hayo mambo. Ikiwa haujafanya mambo kama na hayo, basi zingatia hili ya kwamba linakuhusu kwenye operesheni hii ya kuweza kuwarudisha wahamiaji wanaoishi hapa nchini Marekani. Wahamiaji tuliopo hapa Marekani, pia kuna baadhi ya makosa ambayo yametajwa, ukiwa unayo unaweza ukarudishwa kwenye nchi yako uliyoweza kutokea. Kosa la kwanza, DUI ambayo tunaita DUI. Haya ni makosa yanayosababishwa na uendeshaji wa gari huku ukiwa umetumia alcohol au pombe. Kosa hili limeweza kutajwa miongoni mwa makosa ambayo yataweza kusababisha wewe uliye na green cards ambayo ni ukahaji wa kudumu wa Marekani unaweza ukarudishwa kwenye nchi yako ikiwa una makosa kama na haya tutakayoweza kukuambia na utakayoweza kuyaona baadaye kwenye video tutakayoweza kukuonesha. Makosa ya DUI, maswala ya utekaji. Ikiwa unaishi hapa nchini Marekani na una rekodi ya makosa kama na haya, pia na wewe unaweza ukaunganishwa na wahamiaji haramu wanaorudishwa kwenye nchi zao, kwa maana uongozi wa Donald Trump unasema ya kwamba haupo tayari kuendelea kuwahifadhi wahalifu kwenye nchi hii ya Marekani. Makosa yafuatayo yameweza kutajwa endapo unaweza ukakutaniwa nayo na huku una vitambulisho vyote, ambapo una green cards, una social security, una ID na vitambulisho vingine. Pia unaweza ukarudishwa endapo utakutana, aidha endapo utaweza kubainika una makosa kama na haya. Kosa la kwanza, DUI. Wataangalia levo yako ya hayo makosa ya uendeshaji wa gari huku ukiwa umetumia kilevi au alcohol. Kesi za ubakaji, kesi za mauaji, kesi za uvutaji wa madawa ya kulevya. Haya ni baadhi ya matukio au hizi ni baadhi ya kesi zitakazoweza kukunyima sifa ya kuendelea kuishi Marekani kadiri na sheria ya Marekani inavyosema leo hii. Kosa lingine ambalo limetajwa kwetu wahamiaji tulioweza kupata nafasi ya kuingia Marekani kwa njia halali huku tukitokea kwenye makambi mbalimbali baada ya kuweza kukubaliwa na uhamiaji wa Marekani kuja kuishi hapa Marekani. Kosa hilo ni kuishi hapa nchini Marekani zaidi ya miezi 24 ikilinganishwa na miaka 2 bila kuwa na green cards. Kosa hilo pia limeweza kutajwa miongoni mwa makosa yanayoweza kusababisha ukarudishwa kwenye nchi yenu. Ni wazi kwamba tukija kutokea kwenye makambi mbalimbali kuja hapa Marekani, tunakuja tunapewa passport ambayo inafanya kazi ndani ya mwaka mmoja, na pindi pasipoti hiyo inapoenda kumalizika muda wake, unatakiwa kuweza kuapply green cards. Green cards ni kitambulisho cha ukahaji wa kudumu wa Marekani, na serikali inampa mhamiaji kitambulisho hicho kutokana na sifa aloweza kuionyesha kwenye nchi ya Marekani ndani ya mwaka mmoja tokea afike hapa Marekani. Na pindi unapopata green cards, ukieneza miaka 5 Marekani, serikali ya Marekani inakuomba wewe mkahaji wa kudumu wa Marekani kuweza kuchukua nafasi ya kuomba uraia wa Marekani. Licha ya ulazimishwi kuwa raia, lakini ukahaji wa kudumu wa Marekani una baadhi ya makosa, aidha una baadhi ya vipengele ambavyo sisi wahamiaji hatujui kama serikali ya Marekani vipengele hivyo aidha makosa hayo yanaweza yakasababisha tukaweza kurudishwa kwenye nchi zetu. Serikali ya Marekani haimruhusu mtu aliye na green card kuwa na safari za mara kwa mara kutoka hapa Marekani kwenda nje ya bara la Marekani. Hivyo basi, ndugu mhamiaji ambaye unaendelea kusikiliza BG Online TV kwa muda huu, Kama hauja apply green card, tafadhali chukua nafasi hii ya kuweza kuapply green card. Pindi msako huu utakapoweza kukutana nao, ni bora ukakukuta ukiwa na baadhi ya makaratasi yanayokuonesha ya kwamba unasubiri kupata green card yako au unasubiri uamuzi wa serikali unaoweza kuchukuliwa dhidi ya wewe kupewa green card au kutokupewa green card, kuliko kuja kukutwa hauna karatasi yeyote ile na wakati huku una zaidi ya miezi 24 Marekani. Safari za mara kwa mara kwa wewe ambaye bado una green card kwenda Afrika, kwenda nchi mbalimbali nje ya Marekani ni hatari kwako. Endapo umeweza kubainika ya kwamba upo nje ya Marekani na huku ukiwa na green card, ambapo sifa yako hapa nchini Marekani una baadhi ya makosa mbalimbali yaloweza kutajwa miongoni mwa makosa yanayoweza kumnyima mhamiaji sifa ya kuendelea kuishi Marekani. Na kipindi unapopenda sasa kurudi kutoka Afrika ulikokuwa umeenda kwenye matembezi na kuja kurejea Marekani ili uendelee na maisha yako ya kila siku hapa Marekani, usishangae unaweza ukanyimwa sifa, aidha unaweza ukakosa sifa ya kuweza tena kuruhusiwa kuingia nchini Marekani kutokana na makosa yatakayokuja kugundulika dhidi yako. Hivyo basi, safari zisizokuwa za lazima, ndugu mhamiaji mwenzangu, unaombwa kuweza kuzisitisha, lakini zingatia haraka iwezekanavyo kuweza kutafuta green card.
Can green card holders be deported? Many people believe that holding a green card provides permanent protection against deportation. But the truth is, green card holders can be deported under specific circumstances. Here's what you need to know. 1. Criminal convictions. Green card holders may face deportation if convicted of certain crimes, including aggravated felonies. Examples include murder, drug trafficking, or serious violent crimes. Crimes of moral turpitude, such as fraud, theft, or domestic violence. Why this matters. Even minor offenses could lead to removal proceedings depending on the case. Tip: if you've faced legal charges, consult an immigration attorney immediately to assess your situation. 2. Immigration. Fraud: obtaining a green card through false information, such as a fake marriage or fraudulent documents, can result in deportation. How it happens. USCIS can reopen and investigate your case years after your green card was issued. Tip: always ensure your application is truthful and accurate to avoid future complications. 3. Violating immigration laws. Green card holders must follow immigration rules, such as avoiding illegal voting in U.S. elections, not smuggling undocumented individuals into the country.
Why this matters. These violations can lead to immediate removal. Tip: Stay informed about the responsibilities of green card holders. 4. Abandoning residency. Green card holders can lose their status if they're deemed to have abandoned their U.S. residency. Red flags. Living abroad for extended periods, over 6 months, without proper documentation. Establishing strong ties in another country, e.g., property or employment. Tip: maintain ties to the U.S. and use a re-entry permit if traveling for extended periods. 5. Acts against national security. Engaging in activities that threaten the security of the United States, such as terrorism or espionage, can result in deportation. Why this matters. National security violations often lead to swift action with no room for appeal. Protect your green card status. Green card holders are subject to U.S. immigration laws, which means your residency is not entirely immune to revocation. Stay informed about legal changes. Maintain compliance with immigration rules. Seek legal counsel if you're facing any risk of deportation. What do you think about these risks? Share your thoughts or questions in the comments below. And don't forget to follow us for more tips and updates on Green
I'm John Modlin, Chief of the U.S. Border Patrol's Tucson sector. This morning, I'm at the Tucson International Airport. Behind me, you can see recently processed migrants boarding an international flight back to their country of origin. I would remind anyone thinking about crossing the border illegally between the ports of entry that under Title 8, you may face an enhanced expedited removal process, meaning that upon being encountered, you'll be promptly placed into immigration proceedings and may be removed. Instead, anyone considering migrating to the United States is highly encouraged to apply for admission. Don't risk your life or the lives of your loved ones by crossing illegally through Arizona's desert during the summer months. Remember, there are consequences for illegal entry under Title 8. These consequences are strictly enforced. Use the CBP One mobile application. Don't cross the border illegally.
Card tips you should know. Update USCIS on life changes. Move to a new address, got married or divorced. Inform USCIS immediately to avoid complications in your case. Failure to do so can delay or even jeopardize your application. Use a cover letter with your application. A simple, organized cover letter outlining all the documents submitted can make it easier for the USCIS officer to review your case. This often speeds up processing. Understand conditional green cards. If you've been married less than 2 years, your green card will be conditional. You'll need to file for removal of conditions before it expires to avoid losing your residency. Start preparing before filing. Collect hard-to-get documents like birth certificates, police clearance letters, and financial records early. Missing documents can lead to delays. Beware of deadlines. Missing a biometrics appointment or interview date can lead to denial. Set calendar reminders and check your USCIS notifications regularly. Watch out for travel restrictions. Don't travel internationally while your application is pending unless you have advance parole or other required documentation. Know your immigration category. Each category, family, employment, etc., has unique requirements and waiting periods. Be clear on your category to avoid confusion during processing. Bonus tip: seek advice from experienced immigration attorneys or forums for the latest updates and hidden tricks that can make the process smoother. What's your biggest challenge with your green card application? Drop your thoughts below.